Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen katika msiba wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Grace Mapunda, moja kati ya waigizaji nguli, na hii habari tulikuletea hapa Trend TV mapema kabisa. Nadhani utakuwa unafahamu sababu ya kifo cha Grace Mapunda na the way ambavyo wasanii wenzio walivyoreact baada ya taarifa hizo za kifo chake kusambaa. Sasa wakiwa wamehudhuria msiba, nazungumzia wasanii pamoja na watu mbalimbali katika tasnia ya burudani Tanzania, watangazaji, waandishi wa habari, waigizaji, waimbaji, maproducer, madirector, yani almost kila nyanja ya sanaa ya burudani walihudhuria katika msiba huo wa Grace Mapunda, na mpaka sasa hivi msiba bado unaendelea pale Vatican Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo nyumbani kwake Grace Mapunda. Sasa kitu ambacho kimetokea katika msiba huo bwana ni watu kutokana na mkusanyiko wa watu hao, kama nilivyokuelezea, watu mashuhuri wengi sana wamejitokeza katika msiba huo, akiwemo pia Shilole pamoja na ESHA BUHETI. Bwana Esha na Shilole walikuwa wanabifu la muda mrefu sana, ikafikia hatua kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kipindi kile marehemu Dida yupo hai pale katika kipindi cha Mashamsham, wote hawa walipata nafasi ya kuhudhuria katika kipindi hicho. Esha alishawahi kuhudhuria Mashamsham, lakini pia vile vile Shilole naye pia alishawahi kuhudhuria na kulikuwa na ugomvi mkali sana. Bifu la Esha na Shilole lilianzia kwenye issue ya chakula. Unafahamu kabisa kwamba Esha alikuwa ni mpishi. Esha ni mpishi mpaka leo, ana biashara yake ya chakula. The same pia Shilole naye pia tunafahamu kabisa kwamba ana sehemu yake pale Shishi Food, naye pia ni mpishi maarufu tu. Sasa hapa bwana, kulikuwa kuna vuta ni kuvute. Kwanza kabisa kwenye upande wa riski, unajua sometime unakuta labda Esha anaalikwa sehemu fulani aende akapike, Shilole ananyimwa hiyo oda, au Shilole anapata oda sehemu kwenda kupika, Esha anakosa. Sasa kila mtu anahisi kama vile mwenzie anaendaga kumfanyia fitina ili apate hiyo opportunity yeye. Kwa hiyo hizo kuhisiana labda na maneno ambayo yamekuwa yakipelekwa huku na huku ikachochea bifu hilo. Na mwisho wa siku tukaja tukaona kwamba ni wazi hii issue ikaja ikapelekea kwamba wakaanza kutupiana mpaka maneno. Kuna kipindi ambacho Esha ni kipenzi sana cha Alikiba, ni Esha anamkubali sana Alikiba, lakini kuna kipindi inasemekana kwamba waligombana, walitofautiana kidogo na Alikiba. Kiba akamkataa Esha kwa namna moja au nyingine, na Kiba alikuwa na shughuli yake akamwalika Shilole. Hicho kitu kilimkera sana Esha. ESHA BUHETI ikabidi alimaindi sana, kila mtu aliona mitandaoni. Kwa hiyo bifu likazidi kuchochewa kiasi hicho. Umeona bwana, lakini pia hiyo ikaenda mpaka kwenye upande wa tunzo. Sasa hapo ndipo ugomvi ulipoanzia, ni kwamba hiyo kuna tunzo za wapishi bora ambao alishawahi kuchukua ESHA BUHETI, alafu mwaka uliofuata, mwaka huu akachukua Shilole. Sasa hapo kuchukua Shilole, Esha akamaindi kwamba Shilole amependelewa, yani kwamba Shilole amefanya mambo fulani hivi maflekeche mpaka akashinda hiyo tunzo, kwa sababu kwa mujibu wa comment ya ESHA BUHETI anasema kwamba watu wengi sana wamelalamika kwamba tunzo ile alikuwa anastahili kupewa yeye. Kwa hiyo hiyo pia ikaleta shida. Shilole alimaindi sana hicho kitu, Shilole alichukia kwamba imekuwaje sasa mimi mwaka jana alishinda, hakuna mtu aliyezungumza, mwaka huu nimeshinda mimi, anazungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikachochea hilo bifu lilikuwa ni baya kiasi kwamba kila mtu akamwambia mwenzie kwamba katika msiba wake asikanyage. Yani hata kama Esha akifa, Shilole asikanyage msibani, the same pia kwa upande wa Shilole. Umeona bwana. Kwa hiyo katika mabifu ambayo yalikuwa ni mazito, hili la ESHA BUHETI na Shilole lilikuwa ni moja kati ya bifu zito sana hapa town. Lakini leo kwa bahati nzuri tumeona kwamba waigizaji wamekuwa wamefariki wengi sana ndani ya miezi hii miwili. Nadhani utakuwa unakumbuka amefariki Dida, amefariki Pembe, amefariki Grace Mapunda. Umeona. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa vinawakutanisha sana wasanii sehemu moja, lakini pia vile vile vinawakumbusha, ni kama elimu, vinawakumbusha kwamba hapa duniani tunapita, msibweteke, muishi kwa amani, mpendane na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia hilo basi, Juma Lokole ikabidi achochee kuwepo kwa amani kati ya ESHA BUHETI na Shilole. Umeona? Esha anaonekana kwamba alikuwa yuko very peace, lakini Shilole kidogo alikuwa na ugumu. Lakini baada ya watu kuwa convince Ikabidi tu wakubali. Shilole ikabidi akubali, akakumbatiwa na ESHA. Shilole naye pia akamkumbatia, wakazungumza, wakashikana mikono kutakia na amani. Lakini pia kuna video wamevujisha Juma zikiwa zinaonyesha wakiwa wanakumbatiana, lakini kama unavyoona, lakini pia mpaka walikuwa wamekaa pamoja, wameketi wakiwa wanazungumza. Umeona bwana, kwa ni vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana, na watu pale waliwasisitiza kwamba kusiwe na mabifu, mjitahidi muelewane, na kweli hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo msiba wa Grace Mapunda umeleta positive impact katika kumaliza bifu la Shilole na ESHA BUHETI. So hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Ehe, sisi simama, sisi simama. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Namna hiyo takbir! Allahu Akbar. Takbir! Maisha mafupi, maisha mafupi. Namna hiyo, namna hiyo. Marehemu amefurahi tena, mmepatana kwake. Safi. Huo ndio ukubwa. Huo ndio ukubwa. Namna hiyo, safi kabisa. Safi kabisa. Walimisiana, walimisiana. Oh, don't cry, don't cry, don't cry.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. JUMA LOKOLE bwana amewachochea mpaka wakumbatiane, na kwa ishara hiyo inaonyesha kwamba it's possible kwamba huu ugomvi ukawa umekwisha. Lakini pia baadaye tumeona video, kwa hiyo kuonyesha kwamba hii bwana haikuwa labda unafiki au vipi. Baadaye tukaona tena video ikiwa inamuonyesha ESHA BUHETI akiwa ameketi na Shilole wanazungumza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na comments ambazo zimejitokeza, nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mujibu wa Juma alivyopost akasema kwamba bwana, ameandika kwamba ewa, huu ndio ubinadamu sasa, watoto wa Kiislamu mpatane. Umeona eh? Huyo ni Juma ameandika hivyo. Alafu hapa akaandika kwamba kuna watu hapa wamekuja wameweka comment hapa. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba kiukweli ESHA amejipendekeza kwa Shilole. Shilole alikuwa anaonekana hataki kabisa. Kwa mtu akasema bwana, bwana Shishi hajafurahi ila ESHA yuko peace sana. Kwa mtu akasema bwana, mbona kama vile Shishi hajaridhika? Kwa sababu bwana, yani ESHA imetoka rohoni kabisa, ila ya Shishi hiyo ina matatizo. Haya, imekuwa ni wajibu tu. Kwa mtu akasema kwamba bwana, kitu siwezagi ni kujishusha kwa mtu asiyekuwa na utayari. Na mimi kutokana na kujishusha kwangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana Shishi Mswahili sana, hana kusamehe kabisa, sio vizuri. Mmeamua kusameheana, fanyeni hivyo, Mungu awabariki. Ila ESHA ni mzungu sana. Kwa hiyo watu wamependa ESHA alikuwa yuko very positive, lakini Shishi alionekana kwamba amemind, amekula buyu, lakini at the end of the day amekubali, japokuwa watu wanasema kwamba kishingo upande, lakini ESHA ameonyesha effort kumaliza tofauti zao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.